Culture wametupatia hata fan base.
Yeah, sure.
Jo, ilikuwa back in 2023. Jo, hapo ndo nilianza story ya Senke ya hata. Peng ni easy.
Ni easy.
Peng ni easy, unapenya. Tuambiane tu ukweli, like yani mi sipendi ni choche msee ana look up to me. Usanii nataka extra effort.
Tu sezangusha form budenga linishoni setting tu machua kiss boy if you cool kabaridi ndio form cheza kiadu sare makangedha wana uradi.
It's 99 degrees.
Outer 020 yeah.
Eastlando, Benz na Prado.
Sindo tunanyafa vitu mnagwaisa kufanya.
Hello, hello mazee. Welcome back to the show mazee. This is NAS Media K of course. Leo tuko area moja inaitwa Eagle, inaitangwa Eagle what?
Iko challenge camp.
Eagle Challenge Camp mazee. Hapa straight out Kirinyaga. Tumechill hapo mazee. It's a fine evening mazee, tumechill chill hapa na one of the biggest talents. Na this is one of our boys mwenye pia tumekuwa naye kwa culture for a while and unajua watu over time wamekuwa wakichukulia like culture ni kama undisorganized group yenye wasee hawafikiri kitu yenye wanafanya, na though we are trying to prove that point wrong that vijana wameshajitambua na vijana pia kuna talanta, kuna wasee wanapiga hizo shughuli zenye tunaenda kufanya kila siku. Na today we are privileged to host one of the best talent kwa hii nduthiculture industry, who is YANGTEECHA, a dancehall artist and also a rapper.
Yeah.
Ni mbaya sana mazee.
Outer 020 flavor, unajua.
So yeah, mazee. So wacha tuingie mazee kwa interview ya leo. Leo tutakuwa na bwembwe za nduthi or anything, but of course we are trying to also show that beyond the nduthi culture there's talent, there's effort na wasee wanajituma mbaya sana jo. So wacha tuingie kwa hii shughuli, tusikie mambo inaendelea aje, tuongee na teacher, tusikie mambo iko namna gani. Yo yo yo, what's up bro?
Yo, wagwan mi brother.
Ni aje bro?
Mi niko safi, aje uko safi?
Mi niko vizuri bro. Tunasemanga jeshi ala siku zote.
Jeshi ya ala siku zote, unajua hizo mambo zingine nazo zinabaki kuflow aje.
Ah, hivyo hivyo hiyo design mazee.
Bana jo.
So mazee tuko na YANGTEECHA na mazee, before hata tuseme YANGTEECHA, wacha tu ajiintroduce tu kidogo, atuambie who is YANGTEECHA mazee. So teacher, hebu tuambie YANGTEECHA ndo nani?
Yo. YANGTEECHA is one of the greatest dancehall artists out of 020. Na tumekam na vibration yetu ya hapa hivi at Mount Kenya region. Unajua artist hatujakuwa recognized, yani wanatu underrate sana, unacheki. Sa like tumekuja na vibration nyingine yetu na uniqueness nyingine yetu na tunapiga dancehall tu moja hapo safi. Trap dancehall, modern dancehall.
Trap dancehall. Yeah.
Yeah. So YANGTEECHA, like YANGTEECHA music all in one. Seme tu yani YANGTEECHA ndo anarep hood. YANGTEECHA yani ni mse tu mmoja tu, yani mdeadly.
Yeah.
Uje mzaski, ushai mzaski, wewe unajua outer 020 tuko vula.
Yeah.
Yeah.
Mazee mnasikia jo, hadi lugha mazee mnasikia jo. Usanii kila mahali mazee.
Kweli.
So leo YANGTEECHA tumekuja hapa juu unajua one of the things zenye mimi zimekuwa zikini disappoint ni ati wasee wanaona kwa hii shughuli yote ya bike culture na pia wasee wengi wenye tuko kwa hii, unajua msee anaweza kuwa ndio ameshika bike na ako kwa culture, lakini hayuko pale ati kustay, pia ana aspire na maybe kuna siku pia hata atakuwa na gari ama atakuwa na kitu ingine, lakini for in the meantime ako pale.
Yeah. Kweli.
So na tunajaribu kushowcase that pia kwa hiyo story ya culture, si ati wase wasidhani pia wase wako disorganized. Wase wanapiga shughuli
As in yani story ya culture msidhani yani culture tu ati ni kuride tu bike na kuride from one place to another.
ni kuride tu bike to another.
Yani iko included na vitu mob sana juu artist ni wengi, kuna artist wanachora, wana pimp, artist tu ni wengi, wanisa, videographer, unacheki?
Yeah. Kweli, kweli, kweli.
Yani ni field tu yani imejieka iko heavy tu, yani tuseme kila msee usituone yani si marider kila msee ako na field yake yenye ana play na kila mtu ako smart kivyake, tunataka ku come out.
Yeah.
Kama mimi unacheki, mimi nimesimama na Unisa na mimi si give a damn juu mimi najua I'm coming out.
Kabisa kabisa jo.
Jo.
So yeah, like he said mazee, yeye ameamua tu kufocus na usanii mazee, na kama vile tumekuwa tukishow hapo kwa video zingine, wasee wanapiga pia shughuli zingine different.
Bana.
There's a lot of art in the Nduthi culture or the Nduthi industry. Na pia so far, YANGTEECHA, maybe unaweza tuambia when is the first time yenye uliingia kwa story ya culture, maybe story ya riding ya bike, na kama hapa Kirinyaga tunajua kuna kuanga na Kirinyaga Nduthi culture. So maybe unaweza tupia brief story time yenye wewe maybe ulichukua bike, na so far hiyo story ya culture pia unaona mahali penye imefika na vile vijana maybe saizi wanaitake kama maybe place pia ya kujibuild economically.
Bana. Bana, mi view yangu ni yani mi kitu ili inspire story ya Senke ni sema tu yani ni Mamorio tu, yani unacheki vile Mamorio tu anakaa out. Mi sema yani inspiration yangu ya Senke bana, sikuwa nataka kubaki nyuma wala tuseme tuanzie tu hapo. Mi sikuwa nadai nibaki nyuma, so I had to grind ndio nikachukua hadi senke. Mi kwanza kitu nilifanya, nilienda nikachukua kasenke kalona hapo ka BM. Jo, ilikuwa back in 2023. Jo, hapo ndo nilianza story ya senke ya hata. Nilikuwa tu natumia za kubebwa, za kuhaya. So like nikaona pia mi naweza dai nikuwa na peng yangu ndio niweze pia mi kupiga shughuli ingine juu bado si ati unisa nilianza tu kitambo, lakini bado kuna tu mambo zingine tu yani kama ndume unafaa ujitume kidume, usiangalie tu pande moja.
Yeah, sure. Ni kweli.
Yeah, so like mi nikachukua kasenke kalon kakanipeleka fiti, mi nika grind nikakalipia, ilikuwa one year and a half. Nakumbuka hiyo time bana, boxers zilikuwa zimepanda hivyo bei. Sahii nasikia hata si nasikia niliwahi kengine. Niliwahi bana, kasafi aje, lakini bado shughuli ni safi. Hata kama yani kumekuwa tu na unapata tu yani kwa senke tu kuna ups and downs tu, na unapata tu unasikia uko na mori wako labda mwenye alikuinspire kupata kasenke, unapata labda ameshaenda hivyo ameondokea nini, lakini all in all si tunaangalia positivity. Yeah.
Yeah, sure. Na maybe so far maybe ka hii area ya Kirinyaga wase pia nimekuwa nikiona wanapiga events, na hata in fact nadhani pia kuna event ina upcoming pia ya kurudi, I think ya Nyaga Charity Children's Home. I think imekuwa powered by na Water Dance something, na pia maybe entertainment, nadhani pia wewe unakuanga member kwa hiyo crew.
Ile yeah, Watadan Entertainment iko sponsored na DJ Seba hapo.
DJ Seb mazee.
Big up DJ Seba hapo, Spin Doctor hapo bana, fully.
Yeah. Na pia nadhani pia yeye anakuanga kwa stori za Senke sana, pia namuonanga anakuanga na wase wa Senke sana. So aspiration yetu kama vijana wenye wana tuko kwa hiyo shughuli ya Senke, kama mimi ni videographer lakini bado tunapiga shughuli ya Senke jo.
Na kweli kweli jo.
Na pia ina ease mobility, that is one of the things pia. Alafu ukiwa kama msanii sasa mambo ya kwanza tena ati uanze tena umeitwa hii interview sijui wapi, ama maybe unafaa kwenda kuperform.
Yeah, ina izmo nafaa na slide tu easy easy na slide tu.
Easy, si ati tena uko kwa matatu sijui nini.
Ai, matatu saa, ai, mi sidai kukwama kwa jam. Mi nataka mali na penya tu yani si sa stori zo za kujieka ile klasa huko. Mi sahii mi na roll na peng na peng yangu mi nanieka bie. Hata mrenga sidhani inaweza fika tu ligi ya peng yangu walai. Mrenga tu yani seme tu haidai. Sahii mi ka YANGTEECHA sahii mi nasema peng to the world.
Yeah. Thank to the world.
Yeah.
So na pia I think pia apart from that pia I think hiyo time yenye pia umekuwa na Senke, juu usanii kwanza unajua ndio ilikuwa before sasa, hata kabla ukue kuja maybe useme unataka kupiga shughuli ya Senke.
Yeah. Bana,
Usanii ndio ilikuwa born into it.
usanii nayo ilikuwa juu hata ukifollow up hapo YANGTEECHA utacheki shughuli si ati nimeanza saa hiyo walai.
Ilikuwa yeah.
Yani like mi nilianza hiyo shughuli ya kuingia studio hiyo time nilitoka Fodhi. Sasa hiyo ndio time yenye nilikuwa nasikiza sana sana madancehall za jam down Caribbean hizo West Africa, unacheki kuna Ghana pia wanapiga madancehall aje.
Yeah.
So like hiyo time ndio niliona naweza kuwa msanii fully, nimesikiza sana lyrics za wasee na pia mi niko na zangu.
Na uko na zako.
Wewe unajua.
Yeah.
Jo.
So unaweza sema maybe there was a change tangu maybe ushike hiyo Senke, na pia kitu yenye unaweza move nayo around in terms of usanii, unaona kulikuwa na change. Na pia I don't know pia kama wase wenye wana ride Senke pia unaweza sema pia mafans wako wengi wase wenye saizi wanasikiza, ukiangalia wase pia hata kama kina Toxic ni wase pia wametoka kwa hood yenye pia vijana wa Senke sana, hata ukiangalia vida zile vitu mingi tena ni Nduthi Culture ndio iko pale involved.
Nduthiculture jo. Peng unajua sahii ni kama yani ni kama tuseme Peng na Mamorio na Peng sahii Unapata yani peng sahii hata iko valued hata kushinda mguu na unacheki.
Yeah. Kweli kabisa, juu pia kuna wasee pia nimepata msee alinunua peng na akaisuka ikakuwa vizuri. Unapata huyu msee bado ana prioritize, maybe alishashika hadi hiyo morenga, but bado ana prioritize pia kupiga mastrana na peng mazee.
Na peng juu peng ni easy.
Yeah. Ni easy.
Peng ni easy, unapenya ukwami.
Yeah.
Ni shughuli sure juu kama umetarget kuingia place na less than minute, wewe unajua hapo una roll tu one time.
Yes. Yeah.
Unacheki. So like peng imetusaidia tu yani kufanya tu vitu mob mob juu kama tuseme sahii nadai kupiga shughuli sure tu sahii shughuli sure ya kibuda, lazima tu kuwe na peng.
Yeah. Ni ukweli.
Seme tu tuambiane tu kweli, lazima tu kuwe na peng.
Yeah.
Peng sasa unajua mi hata sikuwa nawezanga kufanya ma music video vile mi nilipata peng ilikuwa kama opportunity by the way, unacheki. Juu sasa hapo nilianza kugather, napata tu kakitu fulani, najieka fiti. Nakumbuka bado niko na art, mi ni msanii, nafaa naekelea kwa mdavi. Sasa after kupata peng sasa hapo ndio nilianza kupata hata do ya kufanya music video, tuseme tu ukweli, yani mi siwezi ficha hata ma upcoming. Mi senke ndio imenipatia maziwa.
Maziwa. Tunapata pia shughuli maybe ma delivery nini vitu kaa hizi.
Madelivery nini?
Yeah.
Jo. Sasa unapata bado hizi senke bado tuko nazo.
Na pia
Kawe ni msmart, unapenya fiti, unapiga shughuli sure, unapata tu yani msee wase wanataka kukumistake, unajua yani, lakini lazima tu wase wabonge, lazima wase waboronge.
Ni ukweli. Na huwezi wazuia wabonge.
Lakini mi nasema mi naweza tu ambia tuseme msee ana look up to YANGTEECHA, kitu kama senke, yani senke ukiwa na business mind, ukiwa sahi youth man na unajua kuna kitu una target, senke is the opportunity.
It is cheaper first of all, no, haikunywi sana. Pia yani kupenya.
Senke, unaona senke tu tuseme senke iko easy, hata usiangalie story ya ngata juu, lazima uweke ngata na unaweka ngata hata si lazima uweke hiyo ngata mob, unaweka kulingana na shughuli unapiga.
Ni ukweli. Yeah. Ni ukweli.
So ile kitu iko ni peng haiwezi fanya udrown ki hata in any way, like do iko easy, iko yani iko affordable, hata kubuy, hata kuchukua hata hiyo loan utachukua senke hata na 1 year ushamaliza kulipa saa hii.
Yeah. Ushamaliza kulipa. Yeah.
Au sema yani mi ilikuwa yani opportunity tu moja juu kasi senke mi walai Mungu moja mi sijui mi hata sijui aje walai.
Sijui mambo ingekuwa aje jo. Ndio nasema kama sasa hivi vile nime ground yangu kidogo bana, nasikia nikaa yani nimepotea jo. Yani unajaribu kutoka hapa kwenda pale ina
Bro, hiyo ni kaa ni wife yani tuseme tu hiyo ni kaa tu ni wife, lakini yani senke ni yenyewe.
kweli. And anyway, maybe vile ushasema maybe wase wenye wana aspire maybe pia kukuwa wasanii pale, hata pia wase wenye wako kwa culture in this industry na maybe wana follow, wana look up pia wako wase kaa wewe.
Yeah.
Na ushawaambia that maybe mse kama anasenkia anaweza shika senke na mambo inaanza kukua easy.
Bana jo.
Yeah, sijui kama maybe highlights moja maybe yenye unaweza sema senke, maybe unaweza kumbuka one moment yenye senke ilikutoa kwa maybe ikakutoa kwa kisituation, ama pia maybe ikasaidia in a way, maybe time unapiga shughuli ya maybe hata kama ni ya usanii ama maybe hata shughuli ya kawaida. Unajua pia watu usahau unaweza kuwa msanii but you also need to be well economically pia in terms of kudishi nini mavitu, yani general life.
Yani tuseme mi story ya senke mi hata nishaisema, yani senke mi ndo imenitoa kwa udu.
Yeah.
Juu senke unajua msee akiona tu uko na senke anadhani boda boda, unaona?
Boda boda, yeah.
Siku hizo hizo za boda boda tulichorea. Siku hizi yani sasa ni mayouth, sasa unafaa kuwa na mind yenye inakuonesha kama uko na hii machine. Sio lazima upige ati shughuli ya boda boda, shughuli ni mingi.
Yeah. Ni kweli.
Unaweza hata kuja ubonge hata na mimi, unacheki, uniambie uko na shughuli fulani na fulani na tunaweza sikizana, si lazima hata uende mbali.
Yeah. Yes. Ni kweli.
Sawa?
Yeah.
So senke tuseme iko so swift, yani unaweza piga shughuli yoyote. Hiyo ndio kitu tu moja sure.
Kabisa. Na pia hata I think kitu ingine pia senke pia vile kumekuja history ya culture, wasi wanaweza kudu biashara, maybe another person unaweza pata msee mwingine ni technician, mwingine anafanya shughuli gani, lakini juu ya culture hiyo unity yenye wasee mmekaa pamoja unapata wasee easily.
Yeah.
And like sasa ile ndo atuenda uliza ule jamaa bro, maybe kuna msee kama sasa mimi najua Ni photographer kama mimi, lakini sasa nikimuapproach sitamuapproach na ile design ya huyu msee mimi sijai mjua.
Bana.
Lakini sasa hii juzi tuko na hiyo bonde ya kwa sini wase tuko na senke, hata nikimuapproach biashara inakuwa rahisi sana.
Bana. Bana. Alafu iko easy juu Nduthi Culture wametupatia hata fan base.
Yeah, sure.
Juu kama napiga unisa unapata hawa wasee ndio wanatusikiza.
Yeah. Ndio wanatusikia, wanasikiza.
Unaona? Sisi yani mbogi yote Nduthi Culture unapata hata senke ikipita tu labda hata utasikia hapa outer 020 bana jo.
Yeah. Outer 020.
So like inatusaidia kupata fan base.
Yeah.
Inauza sera tu very fast.
Na ni fan base zingine true sana. And I also think pia se pia ni kama a ripple effect.
True, true kwanza si uongo.
Umse vile amekaa hivi atabeba customer, atabeba kijana mwingine mwenzake na atamza hiyo doba ni ya wapi je?
Hiyo doba ni gani hiyo?
So ni kama pia hata wase pia wanakumarket in reality.
Jo, like yani hii ni natural marketing.
Yeah. Yes.
Si ndio?
Na pia nakumbuka time yenye tukipiga, I think, video ya kwanza, ukikumbuka kuna wase wali come through hadi usiku wakakam na masenke pia wakatufanyia lighting, wakatupigia flex man.
Yo. Nakumbuka ile flex. Walitupatia hizo ma tango aje?
Yeah.
Ma stunts.
Ma stance hapo moja Yeah.
Tulipata stunts nini? Tulipatana hata na crew fulani hapo walikuwa wanapiga gani zile ni ma zinaitangwa zile makurukaruka zile.
Yeah.
Ma acrobat.
Ma acrobat. Yes.
Bas, bado unacheki. Yani ni feel too heavy. Unajua unapatana na nani?
Unapatana na nani? No.
Unajua unapatana na msee yako capable of what, unaona?
Of what? Yes.
Juu kama mi hata tukijuana na wewe hata tuko tumeanza stories za masenke nini. Hiyo time hatukuwa na hizo shughuli.
Yeah. Ni ukweli, ni ukweli, ni ukweli.
Bana.
Ilikuwa tu biashara moja mbili and then again sasa pia story ya Senke ika come in.
Moja mbili. Kitu ilikuwa kitu tulirhyme ni wewe ni videographer, mimi ni msanii.
We ni msanii.
Bana.
Lakini sasa mambo inakuwa even rahisi that huyu msee anakuwa pia na bike na si wewe anaweza nifanyia shughuli moja mbili na mambo inakuwa hata rahisi zaidi.
Ba. Jo.
Yeah.
Bana.
Maybe so far unaweza sema maybe sasa turudi kidogo kwa usanii. Maybe tangu hiyo time na pia maybe vile ushasema vile tangu upate Senke mambo yamekuwa rahisi rahisi. So far mazee unaweza una feel wewe mwenyewe kama hii usanii mazee ina like mambo iko aje so far?
Like mambo usanii nayo mambo ni ngumu.
Yeah.
Tuambiane tu ukweli, like yani mi sipendi ni choche mse ana look up to me. Usanii nataka extra effort.
Yes.
Juu like kufund usanii lazima ukuwe na sponsor, unaona?
Yeah. Yeah.
Lakini mimi si lazima. Mimi kama YANGTEECHA, mimi nataka yani nipatie mse mwenye ana look up to me ile energy ya kupiga hii shughuli.
Yeah. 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 Yeah.
Juu zile vitu tunafanya bro, si utani yani.
Yeah. Si utani, wasi kwanza wanafaa waingie pale ndani wazee waangalie.
Vitu tunafanya. Jo, angalia manzee shughuli hapo.
Yeah. Shughuli safi.
At YANGTEECHA Music, ati si ndo tunanyafa vitu mnagoisa kufanya.
Yeah.
No location tuko mashimoni kama panya.
Panya. Ai.
Mnacha hadi giz kuwagodha kuwafanya. Tutingi boka di kukinyesha sisi sio madranya.
Yeah.
Jo. So like jo.
Hiyo design mazee.
Na kama una look up to YANGTEECHA, sikiza YANGTEECHA na utapata reason ya kujituma.
Yeah. Yeah.
Jo, sikiza lyrics, usiangalie tu mziki, sikiza lyrics.
Yeah. At least ujue vile craftsmanship, what's going on mazee.
Ujue ni what's going on. Yeah.
Yeah, sure. So mimi mazee, sisi kama wasee wenye tuko kwa industry ya culture pia, I think pia kuna wasee wengine wengi. Pia niliona kuna wasee wengine pia mmeshikana nao hapo wanajiita sijui ni Prado or something kitu kama hiyo. Yeah.
Islando, Benz na Prado, ni vijana wa Rukuna.
Benz na Prado mazee.
Jo, Wanakuru.
Wanakuru. Rukuna pia naona vijana pia kacha huko bana imetembea sana.
Genje, genje.
Iko juu sana mazee.
Yani Rukuna, yani energy ya Rukuna, mi hata mi nimekuwa inspired na wasanii wa Rukuna sana kwanza kwa game saa hii.
Yeah. Yeah.
Jo, wanapiga shughuli sure, shughuli ma top striker.
Wasi wanapiga shughuli. Yeah.
Jo,
Yeah, mazee.
bana jo.
So maybe game plan mazee, kama vile umesema maybe the usanii vile iko, but then again hizo challenges msee kaa wewe maybe msee mwenye uko kwa culture, is there any way maybe una relate na wasee wenye wako kwa industry, kwa history ya culture? Maybe unaweza sema maybe wasee wanakusaidia pia in terms of ushasema already wanakusaidia in terms of fan base na influence pia, but is there any other thing maybe wasee maybe huwa wana come through, ama maybe pia hiyo kulink up na wasee unapata huyu msee ni msee fulani anapiga shughuli fulani na mwingine anapiga shughuli fulani?
Fan base jo. Sema yani nduthi culture, nduthi culture in general, yani seme tu yani ni wase tu tukikam kwa charity, kwa charity ni wase yani mi sijaicheki support inapigwa na Nduthi culture.
Yeah. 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 Yeah.
Nduthi culture wakiamua ni tuende tusaidie mtu fulani fulani ako na kangori, Mi manzee, mi nasema tu vijana walai mko tu na roho safi, vijana wa nduthi manzee jo.
Yeah.
Manzee tuendelee tu hivyo hivyo juu manzee umetoa wasee wengi laani, si uongo.
Ni ukweli, ni ukweli, ni ukweli.
Wasee hata tu watu najua hata tuanzie hata na ule kijana fulani wa Nyeri.
Yeah, Kaluma boy, yeah.
Nacheki juu kasi nduthi culture. Manzee jo mi hata sijui ingekuwa aje, lakini unacheki in terms of kuokoleana wasee yani wako top notch, hata gava haijai come through hiyo design.
Ingekuwaje, yeah. Hiyo design. Na ni wase wako so like hawako tied into anything. We bora uko kwa hiyo issue, wao wanatokea wanafika.
Bas. Manzee wanatokea fully.
Juu by the in fact ukiangalia wase wenye waliflood hiyo area, hata kama wase wa magari walikuwa
Hata hakuna politician ashaijaza uwanja hiyo design.
huwezi ona vile wase wakacha walitokea design nyingine.
Na saa hiyo si ati tumeenda kusikiza nini ama nini, tumeenda charity, tumeenda kuokolea.
Yeah. Kusaidia. Yeah.
Yaani hata shughuli nduthiculture wanapiga, politician hata afiki bei.
Yeah.
Tuambiane tu ukweli.
Kabisa kabisa.
Hata unaweza tu tell from the past.
Yeah.
History ina tell tu.
Yes. Ukiangalia kwa culture cha the few people wenye maybe pia kidogo wajielewi ndio wanakaa maybe wanafanya hiyo kitu inakaa mbaya, but the bigger picture pia Kenya mzima unapata culture pia imebadilika na watu wanapiga shughuli safi.
Yeah. Bana.
So wase kidogo wanasema YANGTEECHA maybe mafans watakuwa pia wanauliza maybe hizi doba wanaweza pata wapi? Maybe wase wanaweza jua maybe doba ziko wapi, but before then, hata before kabla hata tufike hapo kwa doba, there's something else I don't know, maybe kuna wasee maybe wapatana nao kwa hii culture wenye maybe pia mnaweza piga nao makolabo, juu kuna wasee kadhaa wenye najua, kama kuna jamaa fulani ya Naivasha najua inaitwa
Yeah. Overshow.
ya Vasho inaitwa Starnet, like sijui ile something Starnet.
Najua wasanii fulani hapo wa Vasho wanajiita Stepper Gang.
Yes, yeah.
Singa msanii mwingi wa Vasho.
Sawa sawa, maybe those are the people pia maybe unajua pia kwa hii industry vile nimekuwa nikizunguka zunguka, kuna wasee wengine pia unapata msanii na wengine pia wananitext
Labda hata una radao Stepper Gang ni vile. Jo.
So maybe sijui kama kuna wasee maybe wengine wenye wamepata maybe mmefanya collaboration out of culture ama maybe you're aspiring to.
I'm just aspiring to because like hiyo time yenye nimekuwa hakuna msee nimekam along like anataka ananionyesha hiyo energy ya tunaweza fanya kitu, though kuna wenye wana appreciate, lakini hakuna mwenye amenionyesha anataka to jump into music.
Yeah. Tunaweza fanya kitu, yeah. Into music, yeah.
Yeah.
So ni kitu bado iko in the pipeline, na pia msee yote tu mwenye maybe anaweza show effort.
Yeah, lakini
Juu pia kuna wasee wengine they want but hawana hiyo effort ya ku hata, yani they want.
bana
Unajua unapata
Wengi inakuanga kukosa tu kubelieve in yourself.
kubelieve,
Unaona ile unaogopa mtu atasema nini, mtu hata hujui.
yeah, ni ukweli.
Juu ukitoa doba hujatolea msee fulani asikie, umetolea the whole world.
Yeah. Asikize the whole world, yeah.
Mtu mwenye ataisikia aipende, mwenye hataipenda shauri Lakini sasa unapata kuna ile kukosa kujiaminia.
Haipenda shauri yake. Yeah.
So like wasee wengi nimepatana hata wasanii wanataka tu kuleta hizo za usanii, lakini unaona yani kuna venye mtu anakuonesha hata akibonga ni kama bado hayuko ready kufanya hiyo kitu.
Yuko ready kufanya hiyo kitu. Yeah.
Lazima tu ukuwe ever ready kutoka kwa brain, the way unabonga, the way una dress, yani usanii tu, yani lazima uoneshe usanii hata before uambie msee ni mnisa.
Yeah. Ni ukweli, ni ukweli, ni ukweli.
Yeah.
Target fan base yako nimesikia pia ase wakacha pia ni wase wenye wamekuwa wakisikiza, but sana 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 sana, na pia nimeona pia kuna video by the zimetembea, na pia wewe ukiangalia hizo reviews za wase wenye wamekuwa wakisikiza hiyo doba ni wase wengi wengi ni tu age yenye pia iko kwa hii shughuli ya kacha.
Amesikiza doba sana. Bana, si uongo.
Yeah. Ni kweli. Ukiangalia pale analytics zinakwambia hawa vijana ni wase, hata language peke yake inakwambia hawa vijana ni vijana wa kacha mbaya sana.
Like yani kweli kweli.
Yeah.
Hata comments zina tell. Ukiangalia hata comments pale zina tell, zinakuonesha tu.
Zinatell mazee, zinakuonesha mazee. So maybe wacha tuambie wasee, tutaki kuweka wasee sana pia, waambie wasee wapate ngoma za msanii wapi? Yeah.
So like
Platforms ni gani na gani?
kwa platform mi artist name yangu mi ni msanii YANGTEECHA Music, YANGTEECHA. Alafu na DC hapo music mwisho. Utanipata kwa Spotify, utapata YANGTEECHA Music. Kwa Deezer utapata YANGTEECHA Music. Audiomack utapata YANGTEECHA Music, Boomplay, SoundCloud.
Zote zenye unajua utapata YANGTEECHA.
Yeah.
As in, hadi ukitaka kutumia sound za YANGTEECHA place kama Instagram, utapata sound za YANGTEECHA Music na ni mob.
Yeah. Yeah.
Niko na doba kibao.
Yeah.
Ni vile tu yani tunajaribu tu kukaa out, unaona?
Yeah.
Like mi utanipata kwa platform yote yenye unajua unaweza pata doba at YANGTEECHA Music.
Yeah.
Mi niko kuote walai, wewe jua.
Yeah. Ni ukweli, ni ukweli.
Kwa store yote, store yoyote. Na Spotify bana, msikize doba.
Ni ukweli man.
Msikize doba hata Spotify nipate streams.
Yeah.
Stream my music on all platform.
Yes.
Spotify sana sana usikose kucheza doba za YANGTEECHA.
Ni ukweli, ni ukweli.
Zote zitakubamba, mi najua.
Na vijana wakacha waendelee kuambia wasee wengine juu wale na wao doba doba vile wasee vile.
Jo. Ukijua mnisa na ukiona mnisa anapiga shughuli safi, onyesha hata murio wako, onyesha yani si lazima msee akuwe kwa culture, lakini pia tumebond pia na wasee wenye si wa culture, unacheki.
Yeah. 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 Ni ukweli, ni ukweli.
Hiyo bond yani tuieneze tu hivyo kila mahali tu.
Kila mahali, kila mahali, kila mahali. But because tunaonanga pia kama wamama vile huwa wanajipanga, unaweza pata mama ako kwa hii chama, lakini juu maybe kitu ikifanyika wamama hata wengine wenye si wa hiyo chama watakuja. So tukichukulia hivyo pia kama mimi sasa hii chama ya kacha wasi wanafaa wa follow, wa subscribe, wa stream hizo mamuziki kwa all platforms mazee, juu this is one of our own mazee, ni msee pia amekuwa kwa hii kacha na tumea pia naye kwa shughuli moja mbili moja mingi, shughuli 1 2 1 2, na pia it's been a journey, it's been a journey.
Bana, on all platforms walai, si ati nini bana. Jo, it's been a journey, si uongo hapo.
Mtu mwenye ako na roho rahisi pia kidogo hapo unaweza uma nje mbaya sana.
Ai, lazima tu kuwe na roho imenona hivi.
Imenona, yeah. Si hatuna give up easily.
Roho nono. Juu kwa game pia utapatana tu na wase wanadai tu mshukishiane.
Yeah, kweli.
Unaona?
Yeah, kweli.
Kuna mnisa tu atakupima, like utapata tu kuna wase yani, na ukiwa mnisa ujitambue.
Yeah. Yeah.
Mi siwezi ekea msesa hii verse for free.
Yeah.
Mi ni mboka doba na sika ile ya toxic, unaona?
Yeah. Yeah.
Sisemi na copy TX, lakini wewe jua hakuna free verse.
Yeah. Yeah, ni ukweli.
Hakuna free verse.
Yeah.
We ukidai hapo link up, we usikuja tu ize mkono mtupu haulambwi.
Yes. Yeah. Ni ukweli, ni ukweli, ni ukweli. Performances of course, nimekuwa nikiona pia mazee umekuwa umekijaribu at least kupelekea wasee mpaka wasee wako tao mziki, which is very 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 inspiring.
Sure. Mazee, mi kwanza nabambika sana juu mi ni boy wa 020 na wase wengi wadhani 020 ni block 2 fulani iko tao.
Yeah. Yeah. Yeah.
Unaona?
Yeah.
Like ile tunaweka raw energy. Real and raw energy, unacheki?
Mzee mwenye ako Mombasa nadhani hiyo ni wa Nairobi.
Nadhani hiyo kijana ya Nairobi.
Yeah.
Lakini tuna rep 020. Mimi hata si sahi nimeanza 020, hata ile fulani tulipiga bado ilikuwa outer 020 ya.
Yeah. Outer 020, kweli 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 kweli.
Yani si ati imeanza.
Yes.
Yani hii ni logo tu ya YANGTEECHA tu ime na sijaga guza.
Straight out of 020. Na kwanza hata on that note tuambie kuna merchandise pia, wale wenye yeah.
Bana jo, apart from pia usanii pia tuko na merch.
Merchandise. Yeah.
Tunaweza cop hapo merch.
Yes.
Unaweza ni follow hapo gram, utacheki niko na naitangwa aje ile nimesahau.
Nini hiyo?
Sio. Ukidai kukop merch, mi unaweza tu nipata kwa handle zote.
Yeah.
Tuko na merch ya YANGTEECHA Music, tuko na t-shirt, sasa tuko na t-shirt, though tunakuja kuleta topa na tunakuja kuleta jot na matoja.
Yes. Yeah. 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 Yeah.
Of course bagi nimekosa mimi kwanza nimechoka kuvaa manyoka.
Yeah.
Mimi sitakuwa nikidunga manyoka wala.
Yeah.
So tunakuja na bagi unit na si kukopi, like tuna keep it raw.
Yeah. Yeah. Yes.
Sawa?
Yes.
Tuelewane ya hapo.
Yeah.
So like ukidai merch ziko t-shirt white kibla, hatuna hizo za pink.
Yes. Yeah. Yeah.
Za pink bado si, hii ni G settings, hizo za pink zi tulichorea.
Yeah.
Hizo labda long sasa tunaweza fanya ikuwe na match sasa hapo kama ni ya pink basi.
Yeah. Yeah. Ni ukweli, ni ukweli, ni ukweli. But anyway, match ziko na wasee pia wafike pale.
Bana.
Maybe the one of these fine days mazee, tunafaa pia sisi tuanze kuvaa Merch za Straight Outta 020 mazee, made in Straight Outta 020.
Si ati nini. Na sijui mbona sina merch hapa.
Yeah.
Tungeonesha merch tukue easy.
But anyway, yeah. Wase wataangalia hapo Instagram, and of course we are going
Lakini kwa doba zenye nimekuwa nikifanya utacheki hizo merch.
Yeah. Yes, hata pia in fact nimeona umepromote merch ya msee mwingine anaitangwa Gesamba or something.
Ukifollow
Yes.
Gesamba, Masenti, big up.
Big up Mr. Masenti mazee.
Na kuna doba hapa tunakuja kufanya ya hood ya Kirinyaga inaitwa Demo Kirinyaga.
Yeah.
Mimi hata ukiniangalia hivi ni Demo Kirinyaga. Na mimi niko proud. I'm so proud to be a Kirinyaga. Mi ni boy wa Mrima. Na unasikia tu ukitokea msee tu ati analeta tu za underation.
Yeah.
Maboy wa Mrima wako on.
Yeah, na ni mbaya sana.
Na ni mbaya.
Ni mbaya sana.
So usilete underation, usilete za kupima.
Ni kweli, ni kweli. Hata
Kama ni mama pima basi unaweza leta za kupima.
hiyo design mazee. So this has been a very very wonderful conversation mazee, tumekuwa naye hapa na YANGTEECHA. I don't know, I don't think kuna anything yenye tumesahau, but of course YANGTEECHA ni morio wangu na tutaendelea pia of course kupiga shughuli 1 2 1 2 pia hapa.
Siku zote.
Conversation anytime that you are doing something bigger mazee, sitakuwa pale mazee to tell that story mazee, kurecord, to make sure kila kitu iko pale.
Siku zote walai. Jo. Mi nafurahia, mi nimebambika juu. Mazee wewe babu wewe ni msee tu unanisupporting yani. Si lazima ati niseme hapa, lakini mi na feel hiyo ku come through yako from back then.
Yeah. Yeah, kweli kweli.
Like yani nyinyi ndio wasee mmefanya. Kama unaweza kama uniambie YANGTEECHA, nimekuwa nikiona kitu unafanya na tunaweza fanya visuals at least tuone kama itaenda another level.
Yeah, kweli kweli kweli.
So like sekao mi umeni keep going na mi najua sio mimi peke yangu bro, mi najua bado kuna wasee wengine wana look up to wewe na bado hata wanatamani hata space kama hii, chance kama hii, convo kama hii, like ya kishua tu.
Ni kweli. Ni ukweli, ni ukweli, ni ukweli. Ni ukweli, ni ukweli mazee. Yeah. Ni ukweli, ni ukweli, ni ukweli.
Mi tuseme tu mi niko tu proud.
Yeah. Mazee.
Mi I'm proud of 020 to the life.
Yeah. 020 mazee, made in 020.
Take energy, take energy.
Yes.
Bana.
Mazee jo. Hii conversation mazee tutaifungia hapa leo, but before that of course you're going to have a small conversation na kijana mwingine hapa anaitangwa kijana ya kelele. Kijana mwingine mnoma sana.
KE.
Atakuwa pia anasema sema vitu moja mbili mazee.
KE.
So wacha ingia hapo kwa set mazee kwanza pia.
Bana. Bana jaji, uko safi.
Huyu ndio anaitangwa, huyu ndio ni kama Faruku wako bana.
Huyo sasa.
Ukiona Ruto mahali unajua Faruku ako area mazee.
Manager.
Manager, acha tuongee na manager tusikie anasemaje.
Bana.
Faruk Kibet mwenyewe.
Faruk Kibet mwenyewe, Faruk Kibet wa msanii. Faruk, unasemaje bro?
Mi niko shava.
Ehe.
Mi wananiitaga mana kelele KE, lakini wananijua KE kwa wengi bana.
Yeah, maana kelele kwa wengi. Mazee jo, shughuli imekuwaje bro?
Shughuli imekuwa best, kujituma wantu, mavijana wapate mziki, wakuwe entertained, wasee wasikie fiti jo.
Yes. Yeah. Yeah. Ni ukweli, ni ukweli, ni ukweli jo. Mazee,
Shughuli ya mziki haisimami. Na bado culture tunawakilisha.
hebu kwanza waambie una riding nini kwanza?
Mi naendeshaga kajingcheng bana.
Ehe. Na unaweza kuongea watu kadhaa.
Na ai mi nawagongea na hizo boxer zao jo, wakuje.
Na ni mbaya mzee.
Na ni mbaya mzee.
Very nice. So manager mazee, kwa hii story yote akacha na vile pia msanii mazee amekuwa akigrow maybe step by step hapa na pale, endelea tu kupiga shughuli moja mbili.
Aha.
Wewe unaweza sema ni nini, ni challenge gani kama manager umekuwa ukiona mazee kidogo hapa na pale, na pia maybe positive things zenye pia umekuwa ukiangalia bro?
Ile ngori imekuwa kubwa sana ni kaa sekta ya video.
Yeah.
Usanii si rahisi wasee.
Yeah.
Vile inakaaga ati wimbo tu imekaa.
Yeah. Nimekaa.
Unisa ni ngumu juu lazima kuna hiyo process ya kwenda studio kurekod wimbo,
Yeah. Ni ukweli. Yeah.
na unajua hiyo bado ni do.
Ni do kweli.
Aya, beat bado unanunua, si unajua tu beat haupewi.
Ni ukweli, ni ukweli, ni ukweli.
Huwezi ingia YouTube download beat ya msee, lazima unakuwa uko na beat yako yenye unasema ni yako, juu saa ukichukua beat ya msee bila kaa hujabonga na yeye, ngoma yako inaweza puliwa down, si unacheki?
Ni ukweli. Yeah, ni ukweli. Yeah. Ni ukweli.
Watu hudhani usanii ni rahisi, lakini usanii ni ngumu.
Ni ngumu kiasi.
Kutafuta venue ya video bado ni kazi ingine.
Ni kazi ingine, ni do zingine pia.
Ni do bado.
Location set nini.
Sasa wase wanaonaga tu wasanii wanadharau tu wasanii wapewe heshima yao jo.
Yeah. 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 Yeah.
Na bado pande ya culture nayo kuna watu hupenda kuingilia culture sana.
Yeah. Yeah.
Mavijana wa culture hukuwa vijana wazuri, isipokuwa tu hawa watu wenye wanakuja kumisbehave na hata hawakuwagi wa culture.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na wanafanyaga mbaya sana juu wanaachaga wamefanya wasee waumie.
Ni ukweli.
Hapo wanafaa waache on that jo. Kawe si wa culture, kuwa tu na discipline ama ukae mbali ama ukuwe tu na discipline tukienda rodi.
Mazee. Kaa mbali tu. Na ama ukuwe na kaa mbali. Ama uendeshange ukiwa peke yako, yeah.
Ama unaenda tu ukiwa peke yako ukifanya vituko zako jo.
Ikuwe ni wewe tu.
Ikuwe tu ni wewe, usikuwe ati tumefuatana tuko wengi alafu unakuja kuanza kuleta vituko zako hapo.
Isikuwe ni kata tena ati imefanya. Ni ukweli, ni ukweli, ni ukweli.
Kama ni kuumia wewe uende peke yako, uumie peke yako.
Yeah. So far culture ya huku hii area ya Kirinyaga straight hata 020 imekuwa aje? Wewe maybe umekuwa key participant.
Culture ya huku Kutus ndio mavijana nimeona siku hizi wasee wanashikana shikana hivyo wa huku Kutus na Wakeru hivyo.
Yeah. Yeah.
Tunatokea hivyo tunaenda tunajua ni aje. Kama saa hii nimecheki kuna yenye tunafika Kenyaga.
Yeah. Date 5 July, date 5 July.
Muwakilishe jo, mkuje mkuje mkuje. Watoi wa Kenyaga wasikie fiti.
Wasikie fiti mazee.
Jo.
Yeah. Hiyo ni part I think pia the last time we were there mazee pia nyinyi mli pull up. Pia sisi tulikuwa tumekuja kama Mbugi ya Embu na I think wasee kacha ni wasee wako na roho safi sana. Roho safi kama pamba mazee.
Mavijana mi kwanza na big up vinara wote juu ya mnashikilia mavijana sana.
Yeah. Yeah.
Kijana akipatwa na ngori mnatokea, mnamcheki, mnajua ni aje, na hiyo ni big up sana jo, big up sana.
Maze maze. Maze maze. Yeah. So unataka kuambia mafans wenu waje wa YANGTEECHA Music mazee, kila mahali penye wako kama manageria. Waambie wasee mambo iko aje?
So wasee muingie pale YouTube, subscribe hapo at YANGTEECHA Music.
Yeah. Yeah.
Spotify tuko, yani streaming platform zote.
Yeah.
Mangoma za YANGTEECHA ziko, mangoma zinadistributiwa kila mahali.
Ni ukweli.
So msiseme hakuna mangoma, na ni mangoma noma, endeni tu mcheki, mtacheki ni aje.
Ni ukweli.
Na mimi mkinitaka Kelele KE Instagram, hapo ndio niko active sana.
Yeah. Kelele. Ehe. Uko active sana. Very nice. Na
Na TikTok pale pale KE.
yeah. Wase wanaweza pia kufollow pale.
Pia TikTok.
Ah, that's nice, that's nice. Na platform za msanii pia ameshasema ni kila mahali, but pia kuna vitu kama TikTok, sijui kama kuna TikTok platform ama
Kila mahali ni Young Teacher Music. Akona TikTok.
TikTok pia Facebook pia, lakini Facebook naona amesukuma sana sana, which is very good.
Facebook na Insta hata ziko verified.
Na Instagram ziko verified. Ah, very very nice.
So ukiingia tu YANGTEECHA Music hautaona, hautashindwa na makang'ethe.
Yeah.
Na sasa kuna hiyo page origi bana jo.
Yeah. Yeah, page origi man. That is amazing. That is amazing mazee. So mazee, that has been a very very wonderful conversation mazee, na ndio tunataka kuifunga funga hapo mazee with El manager mwenyewe mazee, straight out of 020 mazee.
Alta 020.
Na mambo iko vizuri sana. This Nas Media KE of course mazee, na tutaendelea jo kuwapea stories about Nduthi culture, culture yenyewe and anything the boys do beyond the culture. So unaonanga tu ni kuride kutokea charity and all ni sijui nini, but beyond that wase wanapiga shughuli, watu wanajituma na mambo inakuwa vizuri mazee. So mazee, tuendelee hivyo hivyo, wase waangalie hapo. Hii video ikikufikia pia unaweza share, uoneshe pia mkwela wako, uoneshe mokoro nini kila mahali. Kila mahali kwetu ni Nas Media mazee, na tutaendelea hivyo hivyo mazee. Asanteni sana mazee for hosting na pia kutupia.
Big up Nas Media, big up sana jo.
Yeah.
Hata nyinyi naona mnapiga shughuli safi sana pale mtandaoni. Big up sana.
Kabisa kabisa jo. Asante mazee na tumeshukuru sana sana mazee. Na location leo imekuwa Eagles Challenge Camp.
Tuko Eagles Challenge.
Wase watembee huku mazee. This is in Kirinyaga. Watu wanaweza kama hapa. Kuingia tu I think ni so moja.
Kuingia ni saa moja hapa.
Activities ni mingi, kuna ziplining, kuna vitu zingine hapo zinafanyika. Na mambo iko vizuri sana mazee. So big up.
Big up, big up.